Kila kuchao ama kila siku kunapopambazuka kunapaswa kukukumbusha kwamba vitu viwili: Yesu yu karibu kuja. Amen, amen. You know, you never know. We never know this day. Juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu kwenye ofisi, na tulipokuwa tunazungumza akaniambia yeye amefika mahali mpaka akaambia Yesu sasa njoo. Unajua wakati ambapo Yohane akiwa pale katika kisiwa cha Patmo anapopewa ufunuo wa kuja kwa Yesu Kristo, anashuhudia mbingu mpya ikishuka na nchi mpya ikishuka. Na ninachopenda zaidi ni pale katika sura ya 22 wakati ambapo anakuja kumalizia. In fact, allow me to read this. Ikiwa ni Ufunuo Yohana 22 mstari wa 18, Biblia inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Sasa sikiliza, 20 ndio napenda zaidi. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Amen. Neema ya Bwana Yesu na iwe nanyi, na iwe pamoja nanyi nyote. Hivyo ndivyo Biblia inamalizia ile mistari miwili ya kumalizia. Na yule anayeshuhudia maneno haya anasema, njoo, naja upesi. Roho akisema naja upesi, naye Yohana anasema tafadhali njoo. Tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yamekuwa mazito. Sijui kwa nini sisi huogopa kuja kwa Yesu. Sijui kwa nini tunapenda kukaa sana duniani. What is it that you're waiting for? What is it that you want to accomplish? Ni nini hiki ambacho unataka kuweza kukifanya? Ni nini ambacho umetamani na maisha yako yote kuweza kukifanya jamani? Sijui ni masomo unataka mtoto wako amalize shule ndio twende mbinguni. By the time anamaliza ndio twende mbinguni, unasikia sasa anahitaji kuolewa ama kuoa. Ndio sasa anahitaji kupata mtoto. Inafika mahali mpendo tunasema kwamba Yesu wetu njoo ututwae tupeleke juu mbinguni tukapumzike.